Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK limetangaza kufutilia mbali kadi zote za usajili zilizokuwa zimetolewa kwa wanahabari mwaka huu ili kukabiliana na ongezeko la matapeli wanaojifanya waandishi wa habari kwa nia ya kuwapora na kuwanyanyasa Wakenya na raia wa kigeni. Baraza hilo limesema litatoa kadi za kisasa zitakazokuwa na usalama zaidi. Kadi hizo husaidia waandishi wa habari kupata habari kwa kuruhusiwa kushiriki katika kongamano, warsha, mafunzo na mikusanyiko mingine. Alice Diana na mengi kuhusiana na taarifa hii.
Kufuatia ongezeko la wanahabari bandia humu nchini ambao huwapora na kuwanyanyasa Wakenya na raia wa kigeni, Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK sasa litabatilisha kadi za usajili za wanahabari. Kwenye kikao cha wadau hii leo, baraza hilo sasa limesema litaanza kutoa kadi mpya ili kukabiliana na idadi kubwa ya walaghai hao wanaojifanya kuwa wanahabari.
With the Director of Criminal Investigations, we are going to isolate fraudsters, people who forge cards and print them down the streets and then present them as genuine cards, so that those ones are dealt by the police. Those are not ours, hawa watu wajui. It's not press freedom. Hiyo unajua nasemaga press freedom and infringement, au si wetu. We will deal between ourselves and the associations and the media houses. We will deal with the journalists who breach the code of ethics.
Collective thing. It's affecting the credibility of genuine journalists. I know of 3 cases we have had where they have even injured a genuine journalist. So these guys are not any friendly to anybody. The criminals we are talking about. They have no journalism they are practicing. They are just criminals like people who on Tom Mboya who grab your phone and go away. So let's separate journalists from criminals who pose us.
Kulingana na MCK, kadi hizo zitakuwa na usalama zaidi kwa wanahabari halali kujitambulisha na kuwazuia matapeli kujifanya wanahabari halali, hii ikisaidia kuwakamata au kuwafungia nje matapeli katika sekta ya wanahabari na hata kuboresha sekta hiyo muhimu.
Again, that we are going to be cancelling and recalling all MCK cards in the market. We will issue new ones with a new design and new security features, including a QR code and a barcode.
Wanaostahili kupata vibali hivyo vipya kulingana na baraza la MCK ni waandishi wa habari wanaofanya kazi katika kampuni za vyombo vya habari, waandishi wa habari wa kujitegemea, waandishi wa habari wa kigeni, wanafunzi wanaosomea wanahabari, maafisa wa mawasiliano mema, makampuni ya matangazo na wakufunzi wa vyombo vya habari. Waandishi wote wa habari wanaotarajiwa kupata vibali kutoka kwa MCK wanatakiwa kuwa na barua kutoka kwa mwajiri na shahada au cheti cha diploma katika mawasiliano kutoka taasisi waliosomea na inayotambulika.
That's why we are saying we are not criminalizing freelancing, but we are saying people must belong. If you are not in any media house that can recommend you, your association where you belong can recommend you, and that will be acceptable. So we are aware that journalism is not only in the newsroom today. There are people who are doing work outside. So Editors Guild, KUJ, Association, KCA will recommend people. We have no problem. And so that if there's an issue, we come back to you. You are the person who recommended the person to us. Take responsibility.
Time. So to me, I will work closely with all the organization, Media Council, anybody else who is interested in restoring the good reputation that we had, so that you can be treated like a professional.
Haya yakijiri, katibu wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo Alhamisi alizindua baraza litakalosimamia zoezi la kutambua bodi mpya ya wanachama wa baraza la vyombo vya habari. Jopo hilo lenye watu 13 linajumuisha wawakilishi kutoka vyama vya habari, sekta binafsi, serikali na wasomi. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.